Yubathu kullu abdi ala ma mata alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema atafufuliwa mja kwa lile jambo ambalo amekufa nalo. Sasa we kama umekufa mpirani, wewe utajitambua. Kama umekufa kwenye maskani unasogeza kete, maana kuna madude yanaitwa mapul. Hayo vijana hawaondoki kwenye hayo mapuli, yamekaa kama ngarawa au kama sahani kubwa hivi, kama trea au kama swimming pool. Wanarusha majitijiti yao, kukiwemo kuna viduara fulani wanaingiza hivi, hawana kazi, wanapoteza muda. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, tutakula hasara. Cha msingi, hebu tumkumbuke kwanza mmoja katika waliolaaniwa Iblis maluni lanatullah. Leo nataka kuyafikisha hapa. Kuna baadhi ya mambo baada ya kuzuiliwa na akaulizwa akayasema, kama ilivyokuwa mwizi akiulizwa akiona adhabu imezidi anasema tulikuwa na fulani, tuliingia saa fulani, tukachukua kitu fulani, si peke yangu mie na fulani. Na Ibilisi naye alikuja akakamatwa, maluni laanatullah, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena kwa amri ya Mungu aende. Mara katika hali hizo ilikuwa kama mbili, moja ambayo haifanani na nyenziwe, lakini kuna habari ya baadhi ya mambo yanafanana. Lakini leo tutaelezea hii habari moja, sio ile ambayo alipokwenda katika nyumba ya mtu mmoja wa Madina akabisha hodi, wakawemo masahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakamuona masahaba sura yake alivyo na wakamsimulia alivyo. Sasa leo tunazungumzia baadhi ya mambo aliyoulizwa, akaambiwa nani rafiki yako? Jambo la kwanza hilo, aliambiwa nani rafiki yako? Jambo la pili akaambiwa nani swahiba wako? Jambo la tatu akaambiwa nani mtume wako? Jambo la nne akaambiwa nani mgeni wako? Jambo la tano akaambiwa nani yule ambaye kipenzi chako anakufurahisha sana, nani? Sasa leo tuwasikie hao wahusika wakuu anaowataja Ibilisi. Je, katika kundi hili mimi na wewe hatumo? Na kama hatumo, tunafikiria vipi kukaa vizuri tukajilinda na Mwenyezi Mungu akatulinda? Tujilinde wenyewe kwanza, halafu Mwenyezi Mungu atulinde, kwa sababu yeye ndo mlinzi wa waja wake na mlinzi wa kila kitu. Allahu waliyu ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu anawatoa waja kwenye giza anawapeleka kwenye nuru, na hakuna yoyote atakayemtoa mja kwenye nuru baada ya kuwa keshapelekwa na Allah, mpaka atake mwenyewe Allah kwa kumwachia yule mja baada ya yeye kuregarega, haitaki vizuri nuru. Si kama labda akuachie tu Mungu. Ikiwa huitaki nuru, Mungu atakutoa. Kwa sababu gani? Kazi hiyo itafanywa na wale ambao waliokufuru. Walladhina kafaru awliyauhum taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Ukiregea waliokufuru na mashetani watakutoa kwenye nuru wakupeleke kwenye giza, na hao wana kibali maalum. Ulaika ashabun nari, hao ndio watu wa motoni. Hum fiha khaliduna, watakaa humo milele. Jamani, suala la kuambiwa motoni milele, jamani, ni jambo kubwa sana.
Na ndio maana wenzetu wakasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ewe Mwenyezi Mungu, hukuyaumba haya mbingu na ardhi kwa mchezo mchezo. Hukuumba ardhi twende viwanjani tukatizame mpira. Hukuiumba mbingu tukawa kazi yetu kuangalia ndege na tumefurahi tunakwenda na ndege kutoka mji huu kwenda mji mwingine. Umetakasika Mwenyezi Mungu, tuepushe sisi na adhabu ya moto. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuepushe na adhabu ya moto. Sasa sikiliza sasa vishindo vya maluni Iblis. Alikuwa mcha Mungu huyu, alikuwa anajulikana, alikuwa alimu huyu, ameporomoka kwa kibri mara moja tu. Sasa sikiliza habari zake. Anaulizwa, nani rafiki yako? Anasema rafiki yangu mtu mzinifu. Mtu mzinifu ndiyo rafiki yake. Kwa hiyo mtu akajitokeza akawa mzinifu, basi huyo ni rafiki wa Ibilisi. Kuna watu wanawake wawili watatu bado wazinifu. Kuna watu wanawake wanne kabisa wameshamaliza, lakini na nje ana wanne. Huyo ni rafiki yake Ibilisi. Kuna watu wao kazi yao vionja mchuzi, ndoa zao kaoa leo, kesho kutwa kamwacha, kenda oa mwingine. Sababu anajidai anaoa, huyu ni mzinifu kiurai urai, mzinifu wa kiujanja ujanja, mzinifu wa kitapeli tapeli. Wako watu wa kuonja onja hao. Kapelekwa hapa kaoa, hafiki hata miezi 6. Anaulizwa, vipi basi tulikupeleka pale, una wake wangapi? Kwani wewe bado unaendelea kuoa watu? Anasema yule mkorofi bwana nimemwacha. Kumbe mkorofi yeye kionja onja, anadota dota. Wewe utajulikana kwamba wewe una unyemela nyemela wa zinaa, koti unaojifichia unajidai unaoa. Lakini ukiwa ndo mtindo wako huu, hapana makosa, wanawake unawatoa katika ndoa, basi wewe usijifiche na watu usiwafiche. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, unamkhadaa Mwenyezi Mungu na walioamini. Hivi unaingia katika kundi hilo kwamba kuna watu kazi yao kumkhadaa Mwenyezi Mungu na walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun, humkhadai Mwenyezi Mungu na walioamini bwana. Kama watu wako kama hivi bwana, isipokuwa wanajikhadaa nafsi zao wenyewe. Khadaa hiyo wanaifanyia nafsi zao, lakini wenyewe hata hawajijui. Wanaona kwani si nimeoa? Kwani si nimeoa? Kwa mtindo huu itakuwa sasa wewe huna ndoa tena, wewe una tabia ya kuzini kinyemela. Ukome mtindo huo. Wapo wanaume wenzetu wanayoila hiyo, mpaka mtu anafika kuitwa wake 100 na ana tabia hiyo. Hiyo si tabia nzuri, si katika mwenendo wetu. Mwezi hafiki kashamuacha mwanamke, anasema. Lakini akipata wenziwe, wahuni wenziwe, anasema bwana wewe, mimi sasa sijatata ninayemtaka hasa chapwa yule. We, maneno gani hayo? Maneno gani yule? Hajakolea sasa vile ninavyotaka mie. Unataka vipi wewe? Wewe mwenyewe umekolea. Haya maneno vibarazani humo wanayasema watu, wanatoa aibu za wake ambao wanao na wengine ambao walikuwa washawaacha. Uislamu unataka mtu ahifadhi siri ya mwenziwe. Uislamu unataka mtu ahifadhi aibu ya mwenziwe, hususan mambo ya ndani kabisa. Kuna mambo wakati mwingine sisi tunayazungumza kama ni mawaidha, lakini hatuwezi kumtaja mtu. Utamjua nani? Sisi tunasema tu kuna watu wana hivi hivi, alafu wengine wanatuambia yule hana mawaidha, ana kashfa.
Kashfa ziko huko, wanawake wanakwenda uchi bana. Tutaendelea kusema mpaka kiyama. Wow. Ndio nafasi yetu iliyokuweko. Wenye nafasi ya kuamrisha wameregea, shauri lao. Maana kuna amri wakisema watu wasitoke nje, watu hawatoki. Wako hivyo wananyenyekea. Lakini ikifika pahali mtawaambia watu wasiende kuswali, pia watakuwa hawendi. Hapa ndo pana kazi sasa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie isifikie hali hiyo. Tunakwenda makafiri wanasie siku na mchana wanatukamata, wanakwenda nasie kila hali. Lakini Mungu ameshatoa ahadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna jundana lahumul ghalibuna, anasema kwa hakika jeshi letu litakuwa ni lenye kushinda. Maana jeshi letu ni mtu ambaye mcha Mungu, huyo ndo jeshi la Allah. Muumini wa kweli, huyo ndo jeshi la Allah. Na shetani naye ana jeshi lake. Ulaika hizbu shaitan, ala inna hizba shaitan humul khasirun. Anasema kuna kundi la jeshi la shetani, eleweni kwamba hilo jeshi la shetani ambaye tunamtaja hivi sasa, humul khasirun, hao ndo walokula hasara. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja jeshi la kwake yeye sasa, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Allahumma ja'alna minal faizin. Anasema hao ndiyo jeshi la Mwenyezi Mungu. Eleweni kwamba jeshi la Mwenyezi Mungu ni lenye kufanikiwa, limefaulu. Sasa hebu tumwangalie huyu, anasema mzinifu ndiye rafiki yake, maluni ibilisi laanatullah. Je, tuiangalie orodha ya zinaa hivi sasa. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zinaa, hakika zinaa ni katika njia mbaya na chafu. Allahu akbar! Ndani ya kuikurubia ile zinaa tu, ukiingia kwenye njia yake, kwa sababu utaikurubia kwanza. Ukikurubia umefika kwenye njia, ukifika kwenye njia wewe umeingia katika mambo machafu, ni njia mbaya yenye uchafu kabisa. Kwa mfano, mtu anakwambia usikaribie barabarani. Kwa hapa msikiti wetu uko karibu na barabara. Kwa hiyo ukianza kufika hapa msikitini tu wewe ushaanza kukaribia barabarani, na uliambiwa usikaribie barabarani. Sasa ukajidai, niko hapa tu sijafika barabarani. Utakwenda, umeambiwa usikaribie. Hapo ndo barabarani, unaleta ubishi wako. Hapa ndo barabarani. Maana ndo ile mtu anasema kwa nini nimemfanya nini? Si nimemgusa mtiti tu, nimemfanya nini? Si nimemkamata hapa tu, kwani hapa ndo, hapo ndo barabarani mnakaribia sasa. Kwani sina zungumza naye kwa simu tu, bibi ujambo, hali yako, ndo unasogea we kwenye hiyo njia. Umeambiwa usikaribie, kisauti kitakuvutia. Mara hupendi kukaa na watu tena, maana simu ikiwa ya shari hakai na watu mtu. Mtu utamwona bwana, subiri kidogo, na agenda na mipango ya siri. Wewe motoni kuna siri. Mwenyezi Mungu asema yauma tubla sarairu, ujue kama motoni hakuna motoni hakuna siri. Sasa wewe unayazungumza motoni unajidai. Siku ambayo Mwenyezi Mungu atafichua siri, hayo maneno hayo yatakuwepo, mtu ataona ajabu mpaka ile imo ile Sio unaona imekwisha ile? Ulifikiri mpira wa baskeli umetoka upepo ule? Yale maneno, lugha ziko katika hali mbili, lugha ya kitendo, lugha ya maneno. Kwa hivyo anaambiwa tu akijua kaambiwa kitu fulani, hiyo ishakuwa lugha, na hapo ushanena, umezungumza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Ujue unaosema sio mdomo tu, siku ambayo tutafunga vinywa, watukallimuna aidihim, watukallimuna aidihim, na siku ambazo tutasemesha viungo. Tena viungo kumbe ndio vinasema kweli kuliko mdomo. Ndio maana mdomo unafungwa. Mungu hakusema nitafunga viungo, kasema naufunga mdomo. Kumbe ingelikuwa majaji wana uwezo wa kuweza kuhukumu uzuri, kumbe midomo ingefungwa. Ndio maana leo watu wengi wanakuwa waongo, wengine wanawafungisha wenzao kwa midomo yao. Lakini ingelikuwa midomo inafungwa, haya semeni sasa viungo, wallahi mtu angeshangaa. Na ukitaka kujua viungo vinasema, nitizame mimi nikisema, mikono haiendi. Ushahidi kwamba viungo vitasema. Wewe umemwona nani akasema alafu akakaa, basi mie huyu mgonjwa, mie bwana, nitakuja. Lakini mtu unamwona nitakuja na ishara hivi na nini, unaona anafanya hivi kwa sababu ni ushahidi kwamba mikono itasema, viungo vitasema. Wewe ukiliona jitu linaongea mdomo mtupu, tena limejikusanya hivi mikono kama sanamu, basi ujue kama akili yake si barabara au mgonjwa. Tena umuulize shekhe, hiyo mikono inauma? Muulize, unaumwa na mikono? Naona ukiongea unabana mikono hivi. Akikwambia tena kwani lazima nikiongea na mikono nini? Mwambie ndio maumbile na Mungu ndo alivyofanya. Wewe peleleza, ukimgomba mtoto, wewe umemsikia nani akamgomba mwanae? Wewe nitakupiga mie, akakaa hivi, nitakupiga ushike adabu yako. Lakini hey, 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 hey. Mnanichezea, mnaanza. Mwenyezi Mungu azungumzi vitu vikawa havipo. Sasa ukiambiwa mikono itasema, viungo vitasema, vitasema vipi? Ushahidi ndo nakupa kabla hujafika, ndo haya, kabla hatujafika. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na itasema mpaka miguu kwa mtu aliyoendea. Miguu itatoa tamko, utaionea ajabu hiyo. Inazungumza miguu, haina shaka. Mimi siku hiyo nilikuwa kona maeneo ya daraja bovu. Alimwita mwanamke, yule mwanamke akamwambia njoo wewe. Mimi miguu nikatangulia, nikafika. Nashuhudia toka wanaekeana miadi na kila kitu. Na hili ndio balaa sasa. Na zinaa inaanzia kwa mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema azani atuzani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme. Lakini je, huyu mwanamke anaanza vipi zinaa? Kwa mapambo, kuonyesha mapambo yake, kuwatamanisha, kuwaita wanaume, anawaita kwa vitendo. Mtu kavaa mpaka anaonekana bwana. Kwa hivyo anakuita njoo, njoo, njoo. Hashughuliki na kilemba chako, hashughuliki na kanzu yako, hashughuliki kwamba wewe unampenda Mungu kiasi gani, lakini lazima akupelekee matamanio. Sasa sijui leo kama tutayamaliza haya, maana leo nipo hapa tu kwenye hawa marafiki wazinifu wanaopendwa na Ibilisi maluni laanatullah, watu wazinifu hao. Na leo watu wana vimada humu. Kuna watu wanasema kuoa wake wawili watatu hawawezi, na kuna wanawake anasema bora nijue mume wangu ana mwanamme.
Watu majahili humu. Mimi bora njue mume wangu kama ana mwanamume. Kuna mwanamke mmoja akasema, nikijua kama mume wangu ameoa basi mimi bora niende motoni. Allah! Wewe una uchungu kiasi gani? Na kuna watu kazi yao kujibandika mizigo ya wake tu wakawadhulumu. Anabandika shati yake tu pale kwenye nyumba, miezi mitatu hayupo, imekuwa kama nyumba ya buibui. Mwanamke mpaka anafikwa kutokezewa na matatizo, anaingia mwizi, anabakia mume wangu amka, anapiga mto, kumbe mume hayupo. Mume wangu amka, mume wangu mwizi anachungulia hivi, anaona shati, anaona do, kweli humo yumo mwanamume, kumbe hamna chochote. Kuna baadhi ya wanawake, wanaume wanawatesa wanawake. Kuna baadhi ya wanaume tena, hili tunasema, maana mara nyingi sana husema tunawaambia kina mama na wanaume hivyo hivyo. Kuna baadhi ya wenzetu wanaume wabaya, hana mwanamke mzuri kwake yeye anavotesa. Kuna wanaoendesha vichura mbali, kuna wanaoendesha mchaka mchaka mbali. Mwanamke hana raha ndani ya nyumba. Baada ya kutukanwa na mume anamaliziwa na mawifi. Akimaliza wifi anakuja mkwe. Wenyewe anasema ninanyonyolewa, na ananyonyolewa kweli. Akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Zina yurithul faqri, zinaa inarithisha ufakiri. Wanaume wengi washafilisika kwa sababu ya zinaa. Watoto ndani ya mitaa, kuna watu sura zao na wala si watoto wao, na anasema huyu nilopiga bao nje ndo sura yangu kuliko hao wa kwangu. Bao la nani? Umempiga nani bao? Sema hii damu yangu hii, na huyu lazima nimwite jina la baba yangu huyu. Wewe mwite majina yote, lakini uhakikishe huo ni ushahidi kwamba wewe ni mzinifu. Je, tuko wapi? Na wengine wanalea watoto wa zinaa katika familia zao. Kakwambia nani wewe? Ah, tumeambiwa tuwafanyie ihsani. Kwa nini unachanganyisha haki na batili? Kafanye ihsani kwa huko, sio uchanganyishe haki na batili. Unawaonyesha nini wale wengine? Unaonyesha nini kwamba baba alizini? Hii sio katika tabia nzuri kwamba baba mzinifu. Hebu jifiche mengine, usifanye aibu. Wewe unaona fahari kusema huyu mtoto wangu wa nje ya ndoa, unaona fahari wewe? Na wewe baba yako angekutangaza akasema kwamba mnamuona huyu nje ya ndoa, unamdhalilisha yule mtoto. Wakati mwingine unamnyima hata nafasi bwana. Unamnyima nafasi. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama tunavyosema hatari ya zinaa. Zinaa ina milango 7. Ukiambiwa kwamba zinaa itamfikisha mtu katika njia mbaya na uchafu ndani yake, kuna mambo 7. Ukiyavuka hayo zinaa unaitimiza. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, la yazinu zani hina wa huwa mumin, hawezi kuzini mzinifu wakati ule pale anazini akabakia na sifa ya uumini. Anaondolewa sifa ya uumini na kwa sio muumini. Na kama si muumini basi umekula hasara. Kwa hivyo leo wangapi wameshapotea katika hali hii ya uzinifu? Na sasa hivi idadi ya dhambi ya zinaa inaongezeka. Katika dalili ya kiyama, zinaa itaongezeka pamoja na pombe.
Ni katika dalili za zinaa. Na leo angalia pombe inavyosafirishwa kwa magari na watu wanaficha kwa turubali. Waislamu wanafunika turubali, lakini bado wanamhadaa Mwenyezi Mungu na waloamini, lakini kumbe wanajihadaa wenyewe nafsi zao. Sasa tuangalie hiyo milango kwanza itakayompelekea mtu, ikamate vizuri. Hukuweza kuivuka milango hiyo, wafasiri wanatueleza hayo, basi wewe umejiepusha na zinaa na umeepukana na ile kuikurubia zinaa. Kamata vizuri sentence hiyo, kamata habari hizo za watu wa juhudi hao, wamekwenda mbio kina Ibn Kathiri yao na wengine, lakini wameona kwamba hapo, Allahu Akbar, ukiivuka mambo hayo basi tayari ukiyaweza hayo umeweza zinaa. Jambo la kwanza kuangalia, na dalili ya mtu mzinifu anapenda kuangalia. Peleleza sana watu wanokaa katika maskani, shughuli zao nini? Ni kuangalia viuno vya wanawake. Kuna watu wanafika samaki kuoza wakiwa sokoni, yakija magari yanauza omo sijui nini, unafikiri wanauza omo kweli? Wana vitu vyao wamekuja kuuza. Wewe unafikiri ichukuliwe omo? Omo shilingi 300 dukani ipo. Watoke watu mapandikizi ya mama na wengine wembamba wanaitwa vibasmat, halafu wambwe zinauzwa omo, upigwe mziki mnene, watu wavae majinzi, halafu wakatike viuno, uambiwe bado inauzwa omo tu. Omo hiyo haijafanya mapovu tu. Basi kuna watu wengine wanafika muda vinaoza vitoweo, wanaume wametoka sokoni pale, wamekaa hivyo, wako hivyo, watu wa kuangalia wazinifu hao wako, na mzinifu uso wake unakuwa mbaya kama mchawi, hauna nuru uso wa mzinifu, hata kama anaswali ile nuru ya swala haingii, maana pana najis. Angelikuwa mwanamke huyu wa kileo, kwa ule uso wake tungesema kama uso wa changu doa, ulivyo uso wa mtu mzinifu. Basi wengine inafika kuozesha vitoweo vinaoza, tena asije akaikuta rusha roho huyo, mpaka inafika muda kwake anachelewa. Umechelewa wapi? Unajua kuna wanawake wanawapenda waume zao, na mume aliokuwa si mwadilifu akiulizwa na mwanamke tu, umechelewa wapi? Usinifate fate. Sasa yeye kama hakukufuata yeye, akufuate nani? Atakufuata ibilisi. Sasa umeozesha kitoweo kwa sababu ya macho kuangalia zinaa. Anaangalia. La kwanza ni kosa la kuangalia. Jicho halishibi kuona, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Utaliendekeza jicho. Na wengine ufika sasa sema ninazeeka, lakini wanazaliwa vijana wazuri wazuri siku hizi, lakini tena ndo ninazeeka. Huyu fisadi huyu. Ndio maana ongezeko la wabakaji linaongezeka kabisa. Kwa hiyo kuna watu maalumu macho yao yamekuwa kitulizo chao na burudani zao, wao lazima watizame mambo maovu, mambo machafu ya zinaa. Omba dua wewe na mimi, Rabbana hablana min azwajina wa min dhurriyatina qurrata ayun. Atakutosha mkeo kumwangalia, atageuzwa vile unavyotaka. Kwani Mungu hawezi? Kama umependa shingo nene, unamwona mwanamke shingo siku hizi inanenepa, Allahu akbar, Sababu umetulia, huna shaka. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya pepo walomtii Mwenyezi Mungu watapewa vitu wanavyovitaka. Haikuanzia huko tu mpaka hapa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, atakaye mcha Mwenyezi Mungu tutamjalia ufumbuzi juu ya mambo yake. Ufumbuzi mpaka mkeo ile kumuona kwamba humtamani, kila wakati ukimuona huyu mke nimemuoa basi tu kwa shindikizo, utafikiri umekamatiwa. Hufika nafsi ikakataa, ati nafsi inakataa gari. Matajiri wanajua wenyewe wanakataa gari, ya gari hii nishakuwa nayo miaka mingi bwana, no hai, no hai, kila muda wote na noha bwana, nataka nibadilishe sasa, nataka nipate gari safi sana. Je, mke je, hutaki kubadilisha? Itafika muda utataka. Hiyo ndo nafsi. Na ndo maana tukaambiwa fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa. Sisi ndo wabadilishaji zaidi kuliko wao. Wao wanabadilika kwa upande mwingine. Kubadilika kwao Mwenyezi Mungu anawabadilisha kwenye hedhi. Mwanamke anapopata hedhi, kama alikuwa hampendi mumewe, ikimalizika hedhi tu anamtafuta yuko wapi? Yule yule, hata kimwingine. Labda awe fisadi huyo. Akiwa fisadi tena macho mberu mberu ndo mzee, ukiondoka hata kwenye biashara una wasiwasi, huyu huyu hatonipiga magoli. Lakini na Mungu alivyotutia mtihani hapana kipimo, mshafahamu eh? We ndani ya nyumba mna makochi, unaweza kusema we kama kochi hili kakalia fulani, ukatoa ukali, najua leo kaja kama mtu simpendi kwenye kochi hili, namjua leo kaa kwenye kochi hili, utaonekana mwendawazimu. Mshafahamu eh? Mnafahamu. Ukiulizwa dalili yako ni pamebonyea, si ndo kochi kazi yake kubonyea na kuja juu. Sasa tena kitu gani hiyo? Haijawa dalili. Mmenifahamu eh? Eh? Tupo? Wapo watu wana tabia hii ya wivu hii, anakwenda na tepu, wewe utajitia mashaka na tepu yake ile. Hebu nini kumkashifu tu mwenzio bwana. Ndoa kuaminiana. Kuna watu wana vitepu humu. Nimeondoka siku nyingi, sasa unataka ukampime nguo mwenzio au? Bala, mashaka haijawa dalili. Sawa? Kwa hiyo matatizo hayo, kwanza kuona. Ukijizoesha kuona ukawa unaangalia tu unaangalia tu, basi tatizo hilo itafika pahala sasa itakuja dalili ya pili. Dalili ya pili, tabasamu, utacheka tu, utaanza maana ushafurahikiwa, ushaona, ushatosheka. Sasa inabidi unajichekesha. Ikimaliza hapo nini? Salamu. Sawa? Sasa bibi, hali yako? Ndio salamu. Ukisikia salamu si lazima iwe asalamu alaykum, na wengine hata woga hawana, assalamu alaykum. Ndicho hicho chuma, kumbe kinataka kuingia tu. Kwa hivyo ya pili utakuwa unacheka, ya tatu utamsalimia, lazima umsalimie. Ya nne utazungumza sasa, takalam, unaanza kusema naye, ehe, unakaa wapi? Wallahi, eh? Huku unatia ndogo ndogo tena mwenyewe. Vijana anasema nilikuwa nazonga, na kweli ulikuwa unajizonga.
Sawa? Ya ngapi hiyo? Utafanya nini? Utazungumza naye tena, utaanza manake mie hunijui mie sijui nani na nini, mie bwana niko hivi. Ya tano, mtawekeana miadi sasa. Sawa? Mtawekeana miadi, tukutane pahala fulani, na simu na meseji, ikiwa kwa maneno au kwa simu. Namba za simu atakupa zake na we mtapeana miadi. Ya sita, mtakutana pale mlipoahidiana, mnakutana sasa. Mkishakutana mnamaliza ya saba fi'lu, mtatenda sasa hilo jambo lenyewe lilokusudiwa. Kitendo kitakuja. Kikimaliza kitendo, hakijamaliza tu hapo, hilo tena ndo utakuwa ushamaliza huo uchafu. Ukishamaliza huo uchafu, yanokuja majuto. Na siku hizi kuna majuto ya hali mbili. Majuto ya kwanza, kama mwari hana mimba lakini huyo, na ushajua kamba inakatikia pabovu, wewe ndio utokamatiwa we. Ndoa za kukamatia jamani hizo. Hakuna ndoa za kukamatia kabisa. Tukisikia mzinifu anamoa mzinifu mwenziwe, si hayo kwanza. Papitishwe mambo mpaka ifikie hali. Ndio maana uchafu mnaongezeka, ndoa zenyewe wala hazidumu. Watu wanaona kwamba hawa ndio tushaozesha wazinifu, kwa hivyo unaendelea uzinifu kweli kweli. Hazipendezi ndoa hizo, Mwenyezi Mungu hazitaki. Leo ndo zinazopigiwa kidedea hizo. Kamkamate bwana, mkamate. Ndoa jambo la khiari, umekubali. Sasa mtu kashakamatiwa, ina maana tena shekhe ndiye akamuuliza, anamuulizia nini? Umekubali kuolewa na fulani? Huyu hakuna haja, hili lishakamatiwa, lipeni lende huko. Kujizonga. Dini na taratibu, ukikosa taratibu za dini unakuwa kama mtu uliochanganyikiwa. Mashekhe na wao wasiwafate hao watu wa dunia. Hebu tugomeni hasa wakati ndoa za kukamatia watu wasiozeshe. Tusijitie kuwatia ndogo ndogo, manake inajuzu, inafanya hivi. Sasa itakuwa na juzu mpaka sasa kwenye msahafu hatufiki. Sina juzu. Ndio maana ndoa zenye heshima hazipatikani, kwa sababu ndoa za ufasiki zipo. Tena mtu anasema hata nikikamatiwa sintamuolea mbali na kisha kaa kisha na silitaki na litupia balini. Kwa hiyo inafika muda mtu akae amuombe Mwenyezi Mungu awe anamgeuzia mkewe vile anavyopenda, kwa sababu hata peponi Mwenyezi Mungu anasema wala kumfiha ma tashtahi anfusukum wala kumfiha ma tad'un, tutawapa vile ambavyo wanavipenda kwenye nafsi zao na tutawapa vile ambavyo tulivyowaahidi. Tizama Mwenyezi Mungu utukufu wake, atakupa kitu hujakiona, hukijui, na utakapopewa utakipenda. Leo kuna mwadilifu gani kama huyo atatokezea? Mwambie mtu nichukulie zawadi, zawadi gani yoyote unayotaka wewe, halafu akuletee hiyo zawadi. Kama utamwambia hii zawadi, unaanza kaniletea hii bwana, hii zawadi gani hii bwana? Pengine mwenyewe kaona zawadi hii itamfaa fulani, unafikishiwa zawadi gani? Lakini mtu atakuja kupewa kwenye malipo ndani ya pepo anayoyataka kwenye nafsi yake, na yale ambayo hayajui atapewa na roho itapenda. Tumswalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Roho inapenda. Vijana anakuambia nimepata kitu, roho inapenda. Hakuna mushkil.
Mwenyezi Mungu atujalie tukaingie peponi bwana. Si mchezo bwana. Huko ndo kuna kukufaulu bwana. Bora ukose hii dunia hii, makorokoro ya dunia, lakini ukaipate pepo. Na Mungu akikupa dunia akikukosesha pepo umeumia. Kwa hiyo zinaa jamani, hawa ndiyo rafiki zake Shetani, Iblis maluni. Alipoulizwa nani rafiki yako, akasema rafiki yake ni zinifu. Na tumeiona hiyo milango hiyo ya zinaa jinsi ilivyo. Ukiivuka hiyo tulizungumza, zinaa umeingia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuvue na guo hili la shari. Ndio maana leo miji haibariki. Wewe ukizini, wakati mwingine ukipata kizazi ushakivunjia heshima, unamsababisha hata hapa kwenye uimamu akose baadhi ya mambo yake, kwa sababu katika taratibu za watu kuwaongoza katika ibada hususan ya swala, imamu ile aonekane kwamba imamu yuko mzuri, kwa hivyo lazima nasabu yake iwe nzuri, asiwe mtoto wa nje ya ndoa. Akiweko imamu anajua kusoma uzuri, na mwingine kiraa zao zote ni ziko nzuri, wanasoma vizuri sana. Tutatizama nani alokuwa hakuna shubuha katika ndoa ya kwao. Ikiwa mmoja nje ya ndoa tu, tunaweka huyu alokuwemo ndani ya ndoa kwa wazee wake, yule nje ya ndoa tunamwambia kaa pembeni, atuswalishe huyu. Wewe ni kama umemkosesha hapo baadhi ya mambo, umemvunjia heshima. Lakini msije mka